Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ahibati fillah, tuwakaribisha tena katika kipindi chetu kitukufu na kizuri kama hiki ndani ya mwezi mtukufu kama huu ambao tulionao, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa bado tuzungumzia AYATUL AHKAAM, aya za ahkam, aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim zinazozungumzia hukumu zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile bado tukiwa naye Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute katika kipindi kama hiki, tumkaribishe ili tuweze kupata faida ya yale ambayo ametuandalia katika kipindi chetu kama hiki. Tafadhal mashkuran maajura sayyidi.
Asante, shukran Sheikh Salman. Ndugu zangu watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tumeweza kukutana tena siku ya leo katika AYATUL AHKAAM. Tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah atakabali haya tunayoyafanya, atutilie baraka katika umri wetu na tuyaone matunda ya haya tunayoyafanya hapa duniani na kesho akhira.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Kadhalika tumuomba Mwenyezi Mungu awatie radhi, awajalie wazee wetu walioko katika Darul Haqi pamoja na mashehe zetu ambao walitumia wakati wao mwingi kutufundisha. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie haya tunayoyafanya iwe ni sababu ya wao kuwa radhi na sisi tuwe na wao katika Darul Haqi ukifika wakati wetu wa kwenda kukutana na wao insha Allah. Leo aya ambazo kwamba tutakuwa nazo, tutakuwa tuko na aya za hija na umra. Leo Sheikh Salman itakuwa tukizungumzia itmamu lhaji wal umra, kutimiza hija na umra.
Naam.
Nazo ni aya 196, 197, 198 nenda mpaka 203 katika Suratul Baqara. Hizi ni aya zote zazungumzia kadhia ya hija na umra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa atimmu lhajja wal umrata lillah, timizeni hija na umra lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fa in uhsirtum, mukifungizwa, famastaisara, basi ni kile kitakachokuwa sahali, min alhadyi, kutokamana na mnyama wa kuchinjwa. Wala tahliqu ruusakum, na wala msinyoe vitwa vyenu, hatta yablugha alhadyu, mpaka wafikilie wanyama wa kuchinjwa, mahillahu, machinjoni mwake. Faman kana minkum, basi yoyote atakayekuwa miongoni mwenu, maridhan, ni mgonjwa, au bihi adhan, au ana yeye udhia, min rasihi, kutokamana na kichwa chake, fafidyatun, basi atatoa fidya, min siyamin, nako ni kufunga, au sadaqatin, au sadaqa, au nusukin, au ibada.
Mhm.
Fafidyatun, basi ni kutoa fidia. Maana yake mtu akiwa amekwenda hija na kwenye kichwa ikawa ana, kwa mfano, ana chawa, ana vidonda, ikawa vya muudhi kukaa na nyele, ni lazima anyoe.
Basi Mwenyezi Mungu asema fafidyatun. Fafidyatun, Sheikh Salman, hapa ni almajazu bilhadhfi, manake kumeondoshwa. Ni sawa na kusema faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi fahalaqa, akanyoa kipara, basi kafara yake fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Ni kama kule katika aya za swaumu Mwenyezi Mungu aliposema ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun, kuna almajazu bilhadhfi, maana yake faman kana minkum maridan au ala safarin faaftara, akafungua, basi faiddatun min ayamin ukhara, atalipa siku nyingine. Na kadhia ya kule ndiyo kadhia ya hapa, kuna almajazu bilhadhf. Mwenyezi Mungu asema faman kana minkum maridan, yoyote atakayekuwa miongoni mwenu nyinyi ni mgonjwa, au bihi adhan, au ana yeye udhia, min rasihi, kutokana na kichwa chake, ikiwa ni chawa, ikiwa ni vidonda, ikiwa ni jeraha kubwa liko katika kichwa na ni lazima kunyolewe, atanyoa. Kisha fafidyatun, atajikomboa, min siyamin, kwa kufunga, au sadaqatin, au sadaqa, au nusukin, au ibada. Fa idha amintum, zamani mkiwa na amani, yani hakuna ihswari sasa, si ile ya kwanza fa in uhsirtum. Sasa fa idha amintum, mkiwa na amani, maanake hakuna ihswari. Faman tamattaa, yoyote atakayejistarehesha, bilumrati, kwa umra, ila lhaji, kuiendea hija, famastaisara, basi ni atatoa kitakachokuwa sahali, min alhadiyi, kutokana na wanyama wa kuchinja. Faman lam yajid, yoyote ambaye hakupata mnyama wa kuchinja, fasiyamu thalathati ayamin fi lhaji, atafunga siku 3 katika hija, wa sab'atin, na siku 7, idha raja'tum, mukirejea makwenu. Tilka asharatun kamilatun, hizo ni 10 zilizokamilika. Dhalika, hilo la kuchinja mnyama kwa mtu aliyefanya tamattu'i, liman, ni kwa yule ambaye lam yakun ahluhu, hawakuwa watu wake, hadhiri almasjidi alharam, ni wakaazi wa almasjidi alharam. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, waalamu, na mujue, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu shadidul iqabi, ni mkali wa mateso. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu asema alhajju, hija, ashhurun ma'lumatun, ni miezi yenye kujulikaniwa. Faman, basi yoyote ambaye faradha, amejifaradhia, amejilazimisha, fihinna, katika hiyo miezi, alhajja, amejifaradhia hija, fala rafatha, hapana jinsi ya kuzungumza maneno machafu, wala fusuqa, wala hapana jinsi ya ufasiq, wala jidala, wala hapana jinsi ya mijadala, fil hajji, katika hija. Wama tafalu min khairin, kheri yoyote mutakayoifanya, ya'lamuhu Allah, ataijua Mwenyezi Mungu. Watazawwadu, chukueni zawadi, maana yake chukueni azadi, chakula kitakachowasaidia katika safari ya hija. Fa inna khaira zadi, hakika bora zaidi ya azad, attaqwa, ni kumcha Mwenyezi Mungu. Wattaquni, na muniogope mimi, ya ulil albab, enyi wenye vidima vya akili. Laisa alaikum junahun, hapana juu yenu makosa, antabtaghu, muzengee, fadlan, fadla, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Fa idha afadtum, zama mutakapomiminika, min arafatin, kutoka Arafa, fadhkuru llaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, inda almash'ari lharam, kwenye almash'ari lharam, na almash'ari lharam ni Muzdalifa. Wadhkuruhu, na mkumbukeni yeye, Pia utasema wadhkuruhu, mtajeni yeye, kama hadakum, kama alivyowaongoza nyinyi. Wa in kuntum, ingawa mumekuwa nyinyi, min qablihi, kabla ya hapo, lamina dhallina, ni miongoni mwa waliopotea. Thumma afidhu, kisha miminikeni, min haithu afadha nnasu, njeo wanapomiminika watu, yani pale mahali ambapo watu humiminika. Wastaghfiru llaha, na mumtake msamaha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahimun, mwingi wa sikitiko. Fa idha qadaitum, zama mukimaliza, manasikakum, ibada zenu za hija, fadhkuru llaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, kadhikrikum abaakum, kama kuwataja kwenu mababa zenu, au ashadda dhikra, au ukali zaidi kuwataja kuliko kuwataja mababa zenu. Famina nnasi, basi miongoni mwa watu, man, kuna ambaye, yaqulu, husema, rabbana, ewe mola wetu, atina, tupe sisi, fi dunia, katika dunia, wama lahu, na hana yeye, fil akhirati, katika akhira, min khalaq, fungu lolote. Wa minhum, na miongoni mwao, man, kuna ambaye, yaqulu, husema, rabbana, ewe mola wetu, atina, tupe sisi, fi dunia, katika dunia, hasanatan, jema, wa fil akhirati, katika akhira, hasanatan, jema, waqina, na utukinge sisi, adhaba nar, na adhabu ya moto. Ulaika, hao, lahum nasibun, wana wao fungu, mimma kasabu, kutokamana na yale walioyatuma. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, sariu lhisabi, ni mwepesi wa kuhisabu. Wadhkuru llaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, fi ayamin madudatin, katika siku zenye kuangika, siku zenye kuhisabika, ambazo ni zile ayamu tashriq, ndizo ambazo kwamba zazungumziwa hapa. Faman taajjala, yoyote atakayefanya haraka, fi yaumaini, katika siku mbili, fala ithma alaihi, hapana jinsi ya makosa juu yake. Yani yule ambaye ataketi Mina katika ramyul jamarat, akaketi, kawaida huwa ni siku 3, mtu akaketi siku 2, baada ya siku 2 akaondoka, fala ithma alayhi. Ndio faman taajjala fala ithma alayhi. Waman taakhara, atakayechelewa, yani siku ya jamarati akaketi siku 3 akamaliza, fala ithma alayhi liman ittaqa, hakuna jinsi ya madhambi juu yake kwa atakayemcha Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waalamu, na mujue, annakum, kuwa nyinyi, ilaihi, kwake yeye, tuhsharuna, mwakusanywa. Ustadh Salman, hizi ndizo ayat ambazo kwamba zazungumzia masail ya alhajj wal umra, na nitakuomba uniruhusu nirudi katika baadhi ya niqat, kwa sababu ada yetu kwanza twafanya tafsiru lijmali, halafu twarudi katika baadhi ya niqati ambazo twaziona kuwa ni hama. Baada ya hapo tuendelee na masala mengine.
Naam, naam.
Kitu cha kwanza ambacho nataka tukiangalie ni hii aya Mwenyezi Mungu aliposema fa in uhsirtum. Nini maana ihsar? Ihsar katika lugha ya Kiarabu ni almanu walhabsu, ni mtu kuzuiliwa na mtu kufungiwa. Umeamua waenda hija, ukitahamaki ukafanyiwa ihsar. Ihsar maana yake limetokea jambo limekuzuia kwenda hija, hii ndio huitwa ni ihsar. Sasa iwe ni adui ndiye aliyekuzuia, kwa sababu aya imeteremka, asli ya aya ni masala ya Hudaibia. Wakati Mtume yuenda ile umra, baada ya kuota akazuiliwa na makafiri, ndio asli ya masala. Sasa ima mtu awe amezuiliwa ile ihsari ni kwa sababu kuna adui amemzuia asiweze kufikiria katika manasikul haji, au labda ni ugonjwa, mtu yuenda hija kabla ya kufika katika haram akatokewa na ugonjwa ambao Umemzuia na alikuwa ashafanya ihram. Hii ndio inaitwa nini? Inaitwa ihswar. Katika vitu ambavyo ni muhimu tuvizungumze ni hichi kilma cha alhadiyu. Mwenyezi Mungu asema famastaisara min alhadi. Alhadiyu ni wale wanyama wanaopelekwa Makka, ngamia, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, wale wanyama ambao wapelekwa Makka rasmi kwa ajili ya kuchinjwa kwa yale ambayo kwamba yatatokea kule Makka. Asili yake alhadiyu ni hadiyun bitashdidil yai, ambapo hadiyun ni jam'i, mufradi yake ni hadiyatun. Hadiyatun, hadiyun, kisha baadaye ikafanywa takhfif. Katika vitu ambavyo tuvizungumze, Mwenyezi Mungu asema wala tahliqu ruusakum hatta yablugha alhadyu mahilla. Mahil ukiita kasiri he ni pale mahali ambapo ngamia huchinjwa, ambapo ni haram. Wengine katika ulamai wasema mahil ni pale makanu ihswar, manake pale mtu anapofungizwa ikawa hawezi kutimiza hija, hapo hapo achinje, ndio mahil. Wengine wasema mahil ni pale mahali ambapo kwa chinjwa kule Maka, yule mnyama afike katika haram ndipo achinjwe. Kuna kilima Mwenyezi Mungu amesema nusuk. Nusuk ni jamu taksir, mufradi yake ni nasika. Nasika ni adhabiha, ni yule mnyama ambaye atachinjwa. Yani mtu amemchukua mnyama ampeleka Maka, atachinjwa, yule mnyama huitwa nasika mufrad. Ikiwa ni jamii utasema ni annusuk. Annusuk ni sehemu za ibada. Annusuk ni sehemu za ibada. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Baqara aya nyingine, wa arina manasikana, tuonyeshe sehemu zetu za ibada. Katika ayati ambayo tumeisoma Sheikh Salman, kuna ile aya Mwenyezi Mungu aliposema faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ukishakutia nia kwamba mimi nenda hija na ukafanya umra, ukafanya ihram, si umra, ukafanya ihram kwa ajili ya hija, basi haya mambo hufai kuyafanya. Hufai kufanya arrafath. Arrafath ni maneno machafu. Arrafath ni maneno yanayofungamana na mwanamme na mwanamke, tuseme kwa lugha ya leo, maneno ya kutongozana hayafai. Zamani ukisha kufanya ihram, maneno yanayofungamana na masala ya jimai, hata kama ni mke wako, kuzungumza maneno ya ndoa haifai. Hiyo ni upande wa arrafath. Alfusuq, Mwenyezi Mungu aliposema fala rafatha wala fusuqa, alfusuq ni alkhuruju min at-taa. Alkhuruju min at-taa manake mtu asifanye mambo ambayo yatamtoa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasaka ina maana ya kharaja. Hata katika ile aya Mwenyezi Mungu aliposema kumhusu Ibilisi, kana minal jinni fafasaka an amri rabbi. Fafasaka maana yake alitoka akaacha kuitii amri ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Katika jumla ya yale ambayo yamo katika aya hizi, Mwenyezi Mungu aliposema wala jidala, jidala inayozungumziwa hapa wallahu a'lam ni zile debate ambazo hazina natija yoyote. Mumekwenda hija ikawa kuna debate ambayo zaendelea, mijadala ambayo kwamba haina natija, mijadala ambayo itamharibia mtu ibada yake ya swaumu. Zote hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikataza katika Katika zamani mtu anapokwenda katika ibada ya hija na vitu vingi ambavyo vimo katika hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevizungumza ndani ya ayati kama hizi.
Naam.
Wallahu a'lam.
Naam. Alhamdulillah sasa tumeweza kupata na aya za leo kidogo, sijui msikilizaji wetu, lakini naziona kidogo ni nyingi.
Naam.
Lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kile ambacho atatuafikia tuweze kukielezea na kukizungumzia.
Amin ya Rabb.
Sasa labda msikilizaji wetu aweza akajiuliza swali, au mtazamaji wetu aweza kujiuliza swali, umetajia umra na hija, moja kwa moja mtu hujua tu hija ni kitu cha lazima.
Naam.
Labda mtu atasema labda kwa sababu ni katika nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, ama sababu yoyote ile ambayo mtu ataijenga katika akili yake. Kaifa kuhusiana na mambo ya umra? Je, umra pia ni wajibu?
Sheikh Salman, utaniruhusu nirudi nyuma kidogo. Na kitu ambacho ilikuwa ni muhimu nikizungumze na katika halakati zetu zote tukizungumza, lakini mara hii kidogo kibinadamu tumeteleza. Je, hizi aya zina sababu nuzul?
Sababu nuzul, naam.
Hizi aya zina sababu nuzul. Kwa mfano haya masala ya faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk.
Au sadaqatin au nusukin.
Hichi kipande kina sababu nuzul. Sababu nuzuli yake ni ya Ka'b ibn Ujra, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hijjatul wadai ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda kuhiji.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim.
Ka'b ibn Ujra ni katika watu waliokuwemo katika safari ile ya hija. Alikuwa kwenye kichwa alikuwa anachawa, yani walikuwa wengi mpaka wakawa wale chawa yatanatharna, wanapopotika, yani wajangukia angukia tu, na hakuna suluhisho lake ni mpaka anywe kipara, kwa sababu hata zikapunguzwa nyele bado chawa watakuweko. Kwa hivyo suluhisho lake ilikuwa ni lazima anyolewe kipara. Ka'b ibn Ujra, wale chawa wakamtia ugonjwa, wakamtia kama homa, akabebwa akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomuona akamwambia, ma kuntu ara anna aljahda balagha bika hadha, sikudhania kama ile tabu ya chawa inkufikisha hapa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama tajidu shatan, je, utapata mbuzi wa kuchinja? Kaabi akamwambia Mtume, la, sina. Mtume akamwambia, funga siku 3 hapa hija, au lisha maskini 6, kila maskini mmoja utamlisha nusu pishi ya chakula, kisha nyoa kipara. Yule bwana akafanya, akanyoa kipara, ikawa ule udhia umeondoka. Ikateremka hii aya, faman kana minkum maridhan au bihi adhan min ra'sihi fafidyatun, mpaka mwisho. Miongoni mwa asbabi nuzuli ya aya hizi, kwa sababu ni nyingi, watu wa Yemen kama anavyopokea Ibn Abbas, watu wa Yemen walikuwa wakienda hija hawabebi chakula, walikuwa wakisema nahnu almutawakkiluna, sisi ni watu twafanya tawakkul Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kusema wao ni watu wa tawakkul, kisha wakifika hija huwaomba watu. Yani wao hawachukui chakula, hawabebi angalau chakula wala pesa za kwamba kufika kule Maka watanunua chakula. Husema sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kisha wakifika kwenye haram, njaa ikiwashinda, wakiombaomba watu. Mwenyezi Mungu akateremsha watazawadu, kama mwenda hija chukueni chakula, ima ni chakula cha kuliwa au beba pesa ambazo zitakusaidia ukifika kule kununua nini chakula, lakini usiwe na tawakuli ukafika kule ikawa kazi yako ni kuwaomba watu.
Watu.
Miongoni mwa asbabi nuzuli ya hizi aya ni ile riwaya iliyopokewa na Mama Aisha, hadithi iliyopokewa na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, Kuwa Makureshi na wale waliokuwa wakifuata Makureshi, wao walikuwa wakisimama Muzdalifa, wao walikuwa wakisimama Muzdalifa, hawasimami Arafat, wakiita Alhims. Kwa hivyo watu wengine walikuwa wakisimama Arafa, wale Makureshi kwa sababu wao ni watukufu, kwa sababu ile haram iko kwao, ni yao. Wetu wengine wote wasimame Arafa, wao peke yao wasimame wapi?
Muzdalifa.
Muzdalifa. Hii ni kama kujibagua na watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletewa hija akaamrishwa na Mwenyezi Mungu kwanza aende Arafa, akasimame Arafa, kisha akitoka Arafa ndio aende wapi? Afanye ifadha, amiminike aende Muzdalifa. Kisha wale makafiri wa Makka ambao walikuwa hawataki kusimama Arafa wasimama Muzdalifa, wakaambiwa thumma afidhu min haithu afadha nnas, miminikeni pale mahali watu wanapomiminika. Maana yake anzeni Arafa, kisha mumiminike kutoka Arafa muelekee wapi? Muelekee Almashari Alharam, ambapo kwamba ni Muzdalifa. Hizi ndizo nikati ya sababu nuzuli ambazo tulikuwa tumesahau kuzijibu na kuzizungumza.
Naam.
Tuingie katika swali ambalo umetuuliza. Umetuuliza, je, umra ni wajib kama hija au ina ahkami gani? Wamekhalifiana ulama, lakini tusizungumze ikhtilafu yote ya ulamai, tuzungumze sisi kama Shawafia au kama Shafiia. Sisi kama Shafiia tukishirikiana na Hanabila, wanazuoni wetu wamekubaliana kupitia kwa ayati na ahadithi zilizokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, wametuambia kwamba umra ni lazima kama hija fil umri marra. Hii ndio fupi jawabu kwa ufupi. Umra kwa madhhabi yetu si sunna, ni wajib katika umri wako wote utakaoishi, Sheikh Salman, ufanye hija japo moja na ufanye umra japo moja, ambapo itakuwa ni hijjatul Islam na ile umra itakuwa ni umratu alislam. Wallahu a'lam.
Naam, mashallah. Katika aya ustadhi pia kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema fa in uhsirtum.
Naam.
Labda utuelezee na utufafanulie zaidi al-ihsar ni nini na kama kuna chochote kimezunguka hii ihsar tuweze kuielewa zaidi.
Ihsar tumefasiri kama ni kufungizwa au ni almanu walhabsu katika lugha ya Kiarabu. Sasa ikhtilafu ya ulamai, Sheikh Salman, ni kipi kinachomfanyia mtu ihsar?
Naam.
Ni chochote au ni kitu gani? Ni chochote namaanisha adui aweza akakufanyia ihsar. Yani waweza kuwa umetoka hapa waelekea Maka, kabla ya kuingia Maka adui akakufanyia ihsari ukashindwa kufika. Maradhi yaweza akakufanyia ihsar, hujaingia Maka ukashikwa na maradhi, ni lazima urudi kwenu na tayari ushafanya ihram. Mvua barabara kukatika, tujalie kwa siku hizi ni ndege, lakini tujalie safari za zamani zile watu hutumia maboti, hutumia meli, hutumia vipando vilivyokuwa vipando vya kawaida. Safari zimekatika sasa, watu hawafiki kule na wewe ushafanya ihram. Madhhabi yetu sisi jumhurul fuqaha Malikia, Shafiia na Hanabila wote wamesema ihswari ni kitu kimoja tu, ihswari ni adui tu.
Naam.
Madhhabi yetu hawafanyi ihswar kwa sijui mafuriko, sijui hakuna ndege au ndege imefika Jidda kisha ikawa hakuna usafiri. Ihswari kwetu ni adui na Maradhi kwetu pia maradhi haihesabiwi hadhiri kwetu madhhabi yetu na Hanabila na Malikia, ihswari ni adui.
Maradhi.
Kwa nini? Kwa sababu wanasema hizi aya asli yake kuteremka ni masala ya Amul Hudaybiyah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuenda, wale makafiri wakamzuilia mahali panapoitwa Hudaibia, Mtume akachinja hapo hapo. Hiyo amesema ndio ihsar. Ama mingine yote wanazuoni wetu hawakuhesabu kwamba ni ihsar, na ndio maana ameshika kauli ya Ibnu Abbas. Ibnu Abbas yasema la hasra illa hasra aladui, la hasra illa hasru ladui, hakuna kufungizwa ila kufungizwa na adui peke yake, ama nyingine zote hazihesabiwi. Alimamu Al-Adham Abu Hanifa yeye amefungua mlango, chochote kinachomzuilia mtu hicho ahesabiwa kwamba ni ihsar, lakini tumetangulia kusema jumhurul fuqahai ihsari kwa wao yahesabiwa ni adui peke yake. Wallahu a'lam.
Naam. Ustadh, katika aya ambazo pia tumezungumza, Mwenyezi Mungu asema faman tamattaa bil umrati ila alhaji famastaysara min alhaji.
Naam. Naam.
Maelezo ni kwamba mtu kile atakachopata atachinja. Je, yule ambaye sasa hapati cha kuchinja atafanya nini?
Tamattu, Sheikh Salman, ni mtu kutanguliza umra kisha ndio aifuate hija.
Naam.
Na lazima mtu achinje mnyama mbuzi. Ukifanya tamattu maanake umestarehe. Tamattu ni starehe, kwa sababu umefika kule, badala ya kuketi na nguo zako za ihram ukaona kuna uzito, ukafanya umra ukamaliza, ukapunguza nywele kidogo, ukavaa nguo zako za kawaida. Sasa waisubiri hija, wasubiri ayyamul haji uhiji. Kwa hivyo ina maana umestarehe. Kama ulikuwa na mke wako kule Maka, waweza ukastarehe na mke wako. Umeruhusiwa kuvaa nguo za kawaida, kanzu, shati, fulana, kofia, vitu ambavyo kwamba ulipokuwa umevaa ihram ulikuwa huruhusiwi kufanya nini? Kuvivaa. Kwa hivyo hii ni tamattu. Lazima mtu achinje. Sasa mtu kama hana cha kuchinja atafunga siku 10. Tatu atazifunga kule kule Makka. Saba atazifunga akirejea nyumbani. Hizi tatu ambazo kwamba atazifunga, atazifunga kule katika zile ayyamul haji zile. Atafunga siku ngapi? Siku 3. Kisha baadaye akirudi nyumbani atafunga siku 10, itakuwa amemaliza ile. Ndio tafsiri hii aya, faman tamattaa bilumrati ila alhaji famastaysara min alhadi, achinje mnyama. Faman lam yajid, sasa huna cha kuchinja, fasiyamu thalathati ayamin fil haji wa sab'atin idha rajatum, kule wafunga siku 3 katika zile ayyamul haji, kisha ukirudi kwenu una siku 10 za kulipa. Hiyo ndiyo hukmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu a'lam.
Na pia ustadhi, katika hii damu ya tamattu,
Naam.
Tumesema kwamba lazima mtu achinje.
Aiwa.
Na maana kuna sharti ambazo mtu akizidi itakuwa lazima achinje. Yani sharti ya hii damu ya tamattu, ziko sharti zake labda?
Vipi yani? Ziko baadhi ya shuruti ambazo ulamai wamezizungumza, takriban sharti 5 wamezungumza. Wamesema sharti ya kwanza ni mtu aitangulize umra juu ya hija.
Kwa mtu akianza na umra kisha hija ajue anakuchinja.
Anakuchinja. Lao mtu atatanguliza hija kisha ndo afanya umra, huyo hana kuchinja. Sharti ya pili wamesema ni ahirimia umra katika miezi ya hija. Miezi ya hija ni Shawwal, Dhulqaada na zile siku 10 za Dhulhijja. Hizi ndio Mwenyezi Mungu aliposema alhajju ashhurun ma'lumat ni hizi. Kwa hivyo mtu ahirimia umra katika siku ambazo kwamba ni ayyamul hajj. Ikiwa ni nje ya hapo hakuna mambo ya kuchinja. Na miongoni mwa sharti za ulamai ni ahiji mwaka huo huo ambao amefanya tamattu. Sio ufanye tamattu mwaka huu, hija ni mwakani.
Aa, nafsu sana, mwaka huo huo uliofanya tamattu'i, mwaka huo huo ndio ufanye hija. Miongoni mwa masharti waliozungumza ulamai, mwenye kufanya tamattu'i asiwe ni katika watu wa Makka. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema dhalika, hilo la kuchinja hilo kwa aliyefanya tamattu'i, liman lam yakun ahluhu hadhiri almasjid alharam, isiwe wewe ni katika watu wa Makka. Ukiwa wewe ni katika watu wa haram ya Makka, hauna kuchinja. Yeye ni mafuhumu yake Sheikh Salman. Anayeishi Makka aweza akafanya tamattu'i na hana kuchinja, hana kufunga siku 3 wala siku 7. Hukumu hii ni ya watu wanaokuja kutoka nje ya Makka, ndio ambao wanayo.
Kwa hiyo hapa Pia Mwenyezi Mungu aliposema dhalika liman lam yakun ahluhu hadhiri almasjid alharam, Mwenyezi Mungu hapa akizungumzia hawa watu ambao ni hadhiri almasjid alharam, ni watu wanaoishi Makka,
Naam. Wanaoishi Makka, wakazi wa pale Makka,
sio mujarrad wa tu mtu kuhudhuria pale.
Hapana, wakazi wa pale. Basi na sharti nyingine nyingi ambazo ulamai wamezitaja, wallahu a'lam.
Katika jawabu lako sasa umetaja kitu kwamba katika miezi ya hija, utuambia taja majawabu, kisha katika jawabu lako umesema mtu ambaye atafanya ile ihramu ya ile umra katika miezi ya hija. Ina maana kuna miezi ambayo imetengwa, hii ni miezi ya hija.
Naam. Miezi ya hija ni Shawwal, sisi tuko Ramadhani sasa. Tukimaliza Ramadhani immediately tayari tutakuwa tumeanza miezi ya hija. Shawwal, Dhulqaada na siku 10 za Dhulhijja. Ndio madhhabi yetu. Waone ikifika ile siku tuswali Eid ile, ile siku ambayo tuswali Eid, sasa ile miezi ya hija imemalizika. Ashhurul hajj zimemalizika. Kuna wanazuoni wengine ashhurul hajj ile mfunguo tatu yote ile Dhulhijja yote pia wameihesabu ni katika ashhurul hajj. Lakini madhhabi yetu ashhurul hajj ni Shawwal, Dhulqaada na zile siku 10 za Dhulhijja. Ile siku yaumun nahari ambayo twaswali twachinja, tukimaliza siku ile itakuwa ayyamul hajji zimekwisha. Sasa mtu akitaka kuhiji huhirimia masiku hayo.
Kwa hiyo hizi zimeitwa ashhurul hajj ili mtu amepewa nafasi ya kuhirimia, sio kwamba aweza kutekeleza ile ibada ya hija katika miezi.
Ibada ya hija yenyewe ina masiku maalum, lakini hizi ashhurul hajji waweza ukahirimia hija, waweza wewe ukahirimia hija kuanzia Shawwal ukaingia Maka, wewe tayari umehirimia hija. Sasa yategemea wataka kufanya ifradi, wataka kufanya qirani, wataka kufanya tamattu'i. Ukitaka kufanya tamattu'i ndio hiyo mbako starehe sasa. Utaifanya umra yako, kisha ukimaliza uvae nguo zako za kawaida, usubiri tena aya zile siku za hija ambao mwanzia tarehe 8 yaumu tarwiya, ndio muendelee mpaka mumalize ile ibada ya hija.
Kabla ya Shawwali mtu hawezi kuhirimia.
Kabla ya Shawwal waweza ukahirimia umra, huwezi ukahirimia hija. Kwa mfano tuko Ramadhani hii, tuna watu wengi ambao wamekwenda umra. Umra ni maftuha, mwaka mzima waweza ukafanya umra. Kwa hivyo waweza ukafanya umra Ramadhani, waweza ukafanya umra Rajabu, Shaabani, mfungo 6 waweza ukafanya umra. Hizi si katika miezi ya hija, lakini huwezi kuhirimia hija ila katika miezi ya hija.
Miezi yake. Naam.
Allahu a'lam.
Katika hija, mtu anapokuwa ashahirimia, umetuzungumzia ukataja baadhi ya mambo ambayo mtu hawezi kufanya.
Naam,
Umetuelezea kuhusu mtu kama hiyo kustarehe na mke wake. Labda kwa ufupi ustadhi, uelezee wasikilizaji wetu upate kuelewa mambo ambayo yameharamishwa mtu anapokuwa sasa yeye ashahirimia.
Muharramatul ihram, Sheikh Salman, kama ulivyouliza ni nyingi, lakini tutaje baadhi ya zile ambazo zitatuhudhurukia kwa sasa. Miongoni mwa muharramatul ihram ni kama mtu kujimai, kumwingilia mke wake, na vyenye kupelekea jimai havifai.
Naam.
Vyenye kupelekea ni kama kubusu, kumgusa mkeo kwa matamanio, maneno yale ya kuvutia, tendo la ndoa, kuzungumza na mwanamke Mazungumzo ambayo yafungamana na kumwingilia na vitangulizi vyote havifai. Katika muharamatul ihram ni mtu kufanya mambo ya makosa, kufanya mambo ya maasiya ambayo humtoa mtu katika toa ya Mwenyezi Mungu. Mijadala, kisha kufanya ihramu mijadala, debate nyingi nyingi.
Utakupatana na mtu kule hivi utaka kumpiga piga maradi manini, hakuna kule.
Hakuna. Hakuna. Hivi vyote ni vitu mwanadamu hafai kuvifanya zamani anapo kwa katika ibada ya hija. Mwenyezi Mungu asema faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Na yako mambo mengine kama lubsul mukhit, kuvaa nguo ambayo kwamba imeshonwa, kama hizi kanzu zetu hizi hufai kuvaa. Mwanamume kuvaa kofia haifai. Mwanamke kuvaa ninja haifai. Sawa. Basi na mifano kama hiyo katika kutubul fiqhi, mtu akizitaka kwa urefu akienda atakwenda kuziona zile muharramatul ihram. Kujitia manukato haifai. Katika muharramatul ihram ni kunyoa nyele, ndevu hufai. Kukata kucha kadhalika haifai. Tumetaja kupunguza nyele au kunyoa. Tumetaja mwanamke kuvaa niqabu haifai. Mwanamke kuvaa socks zile za mikononi zile au za miguuni. Hizi zote katika kutubul furu'i, katika Shawafii zimeelezwa kwa urefu katika muharramatul ihram. Mtu hafai kuzivaa, wallahu a'lam.
Labda sasa kwa ufupi ueleze watazamaji wetu, manake umeeleza kuhusu wale ambao walikuwa wakisoma Arafa na wengine wakisoma Muzdalifa. Kusimama Arafa hukumu yake ni gani na yaanza lini ama wakati gani yaanza mtu kwenda kusoma Arafa?
Sheikh Salman, kusimama Arafa ndiyo nguzo kubwa ya hija. Yani kama kuna kitu hija mtu akikikosa arudi nyumbani angoje mwakani tena, ni alwuqufu bi Arafa.
Naam.
Arafa ndiyo ruknul hajji al-a'zam, ndiyo nguzo ya hija kubwa zaidi kuliko nguzo zote. Na kwa hadithi ya Mtume Muhammad aliposema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kisha Mtume sallam akasema man jaa lailata jam'i qabla tului alfajri faqad adraka, yoyote ambaye atakwenda Arafa ule usiku ule wa Arafa kabla alfajiri haijatokea ashaipata wuquf Arafa. Yaanzia wakati gani wuquf Arafa? Wanaona wengi katika ulamai kuwa wuqufu Arafa huanza kuanzia kuzama jua, kuanzia ile sio kuzama, kuanzia zawal, kuanzia ile jua kupinduka katika ile alyaumu tasi, kuanzia jua kupinduka alwuqufu bi Arafa huwa imeanza na huendelea wakati huo ila tului fajri lyaumi alashir, mpaka kutokea alfajiri ya siku ya ngapi? Ya 10. Ndio muda ambao mtu ya na si lazima mtu asimame muda wote huu. Juz'un min al-layl, sehemu tu au juz'un, maana katika ule wakati ambao umeambiwa usimame Arafa ni sehemu katika huo wakati. Ukiupata huo wakati basi. Kwa hivyo mwasimama Arafa, mkimaliza kusimama Arafa, ikifika maghrib, ikifika maghrib hamuswali katika ile yaumu tasi. Mkimaliza kusoma Arafa ikifika maghrib hamuswali pale, mwelekea Muzdalifa moja kwa moja. Kule Muzdalifa ndio mwajumuisha maghrib na ishai kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam.
Naam, Ustadh, leo tumezungumzia kuhusu hija na umra.
Naam.
Na hizi ni katika ibada ambazo ni ibada tukufu, ibada kubwa, hasa ukizingatia kwamba mpaka uzifungie safari.
Naam.
Na kila mtu yatamani kwenda, lakini nadhani kama kuna watu ambao huzitamani sana, sisi ambao tuwasomesha somesha kila mara fasluni.
Aiyo.
Kikaa hivyo wasomesha wakaa wavuta akili, sema Mungu siku moja inshallah Atatupeleka
Amin.
na inshallah tutaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atatupeleka ili watazamaji wetu pia siku moja watuone tukiwa tuwarekodie na tuwaelezea masala ya hija tukiwa tuko katika ardhi kama zile takatifu, na Mwenyezi Mungu atutakabalie na atakapotupeleka tujaliwe atupeleka kila mwaka inshallah.
Amin ya Rab. Amin. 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 Inshallah. Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin.
Labda ni risala gani utawapatia watazamaji wetu, hasa ikiwa tumezungumzia ibada ya hija na umra, na mtu ambaye ana shauki sana ya kwenda kuzitembelea ardhi kama zile, mtu ambaye waona labda nitafikisha lini mimi kufikisha dola 5,000 hizo za kwenda, sijaacha vitu, sijaacha marupurupu nyumbani, sijawacha hivi, sijawacha, labda nina madeni kwenye mgongo wangu tena nilipe watu. Mtu akiangalia ibada ya hija hiyo ni nzito, kiukweli ni nzito kulingana na hali. Labda risala gani utawapatia watazamaji wetu kwa ufupi?
Risala kwanza kabisa ni kujipumbaza mimi na wewe hapa katika studio yetu hii ya Al Ihsaan na ndugu zetu hao ambao kwamba watu rekodi kwamba na sisi insha Allah kuna siku tutakwenda.
Naam. Amin ya Rabb, amin.
Kuna siku insha Allah, insha Allah, hata mambo yakachelewa, lakini kuna siku na sisi dawa ya Nabii Ibrahim itatufikia na sisi tutaitikia mwito, kwa sababu tuwasikia wazee wakisema hija ni kuitwa.
Insha Allah, amin. Amin ya Rabb. Itatufikia na tutaitikia insha Allah. Naam, amin.
Tuwasikia wazee sana wakilisema hili kwa hija ni kuitwa, ukiitwa utaitikia tu, hata kama dola 5,000 huna, Mwenyezi Mungu atasahilisha mambo. Ukitahamaki Sheikh Salman, dola 5,000 10,000 utazitia mkononi, utaacha nyumbani.
Hata 10,000 utazitia mkono.
Kama kuna madeni mawili matatu utalipa, na utakwenda kule, wacha kupata zakula wewe, na utawaletea zawadi nyumbani watu.
Amin ya Rabb.
Kwa hivyo wamadhalika ala Allahi biaziz.
Ya Aziz.
Kwa hivyo kwanza kabisa ni kujipumbaza sisi na kumwomba Mwenyezi Mungu atuafikie na sisi twende, na tumshuhudisha Mwenyezi Mungu kuwa tutamani kwenda.
Amin.
Ni zile imkaniyati tu hazijasimama na sisi, lakini tumwahidi Mwenyezi Mungu imkaniyati zikisimama, basi sisi ni watu wa kwanza ambao tutakuwa tuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu. Kadhalika ni kuwapa risala watazamaji wetu watukufu kuwa ibada ya hija ni ibada tukufu sana, ni ibada ambayo kama una uwezo hufai kuikosa. Kama una namna ya kwenda kuhiji, basi namna ile ipatilize uende, kwa sababu ni ibada Mwenyezi Mungu alipoizungumza kwenye Qur'ani alitumia lugha moja tu yatosha kwamba ikutie shauku ya kwenda, liyashhadu manafia lahum. Ukienda hija ni hija, wa fi nafsi alwaqti, ukienda hija kuna manufaa ambayo utapata kwa nasi ya Qur'ani, kwa nasi ya aya. Kwa hivyo ndugu zangu, tufanyeni bidii. Yule ambaye hajakwenda kuhiji na uwezo wa kuhiji anao, basi masiku ndio haya ya mtu kufunga safari yake, pamoja na kwamba siku hizi Ustadh Salman, sheria zimebadilika. Siku hizi sheria zimebadilika, mambo ya maagent, mambo wizara ya kule na, lakini mtu akitiania insha Allahu safari ataipata.
Amin ya Rabb.
Kwa hivyo twamuomba Mwenyezi Mungu sisi tulioko katika studio na wanaoturekodi hapa na wewe mtazamaji wetu, Mwenyezi Mungu inshallah ajalie katika umri wetu tunaoishi, iko siku tukutane katika viwanja vitakatifu tukiitikia tukisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Allahumma wan-ni'mata lak la sharika lak.
Mpaka hapo Mwenyezi Mungu atuwafikie la kheri, wallahu a'lam.
Naam, hatuna mengi ya kusema baada ya hapo, lakini nadhani dua kubwa ambayo twafaa kuombeana mimi na wewe na sisi tulioko huku na wewe ulioko katika upande wa pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupeleke katika ardhi takatifu, tuweze kwenda kuiona Al-Kaaba, tuweze kwenda kuona sehemu takatifu, tuweze kwenda kuizuru kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze kwenda kuswali katika raudha min riyadhil janna. Mpaka hapa hatutakuwa na mengi ya kusema, ila Mwenyezi Mungu atutakabalie dua yetu kama hii, na Mwenyezi Mungu aweze kutupeleka katika ardhi takatifu kama zile.
Amin. Amin.
Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان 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 كريم.